Diamond Platnumz leo ameungana na Watanzania wote ambao wanaomboleza kuondokewa na yule aliyekuwa mwanamitandao maarufu nchini Tanzania. Ninamzungumzia Lemutuz the Super Brand. Diamond ametumia ukurasa wake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ule wa Instagram kuweza kushare na sisi moja ya picha ambazo ziliwahi kuwaonesha wakiwa pamoja, lakini ni miongoni mwa picha ambazo kwa wale wafuatiliaji wa mitandao huenda mlibahatika kupata nafasi ya kuweza kuiona. Ni kipindi ambacho Lemutuz alikuwa hali yake sio nzuri alipopata nafasi ya kuweza kumtembelea hospitalini, na baadaye Diamond Platnumz akawa amepata nafasi pia kuweza kushare na sisi picha hiyo. Ikumbukwe haikuwa sehemu mojawapo ya taarifa zilizotegemewa. Taarifa ya kushtukiza ya kuondokewa na Lemutuz imewashtua Tanzania wote mapema siku ya leo, ambapo miongoni mwa watu ambao wameweza kujitokeza hadharani na kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wameguswa na kifo hiki alikuwa ni Diamond Platnumz, ambaye aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kwa lugha ya Kiingereza: What a heartbroken year. What a heartbroken year. Lakini pia Diamond Platnumz hakuwa peke yake, ameweza kuungana na watu wengine ambao wamepata fursa ya kuweza pia kuingia mitandaoni na wakapata pia nafasi ya kuweza kueleza ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kuondoka kwa Lemutuz. Naye sio mwingine ni CEO wa EFM Majizo, mwenyewe anajiita Professor ama Telescope, naye ameshare na sisi picha ambayo alikuwa yuko na Lemutuz. Baadaye pia kaisindikiza na ujumbe wa kuondoka kwa Lemutuz. RIP my brother William. Bachila akaja akasema huna baya kwake, maana alikuandika vizuri kwenye baadhi ya makala zake. Yeye ni miongoni mwa watu ambao amepata time ya kuweza kuandika hivyo. Ni comment ya Bachila. Ninayo comment ya Ima Eric ambaye alikuja akasema mbinguni vichwa viko vingi, tuwaombee heri kwa Mungu kwa kweli. Yaani wameondoka watu wengi sana. Kumekuwa na jumbe nyingi, mimi nalazimika kuiacha hiyo tu ambayo nimeipokea dakika chache tu ambazo zimepita.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.